Asifiwe wapendwa, karibuni tena ndani ya YouTube channel yetu ya Chumba cha Siri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine uwe pamoja nasi. Leo tunasoma bali nasema wajibu wa mwanamke Mkristo. Uwe pamoja nasi mwanzo mwisho. Mwishoni pale tutakuwa tuna maombi mazuri kwa ajili ya huyo mwanamke, wajibu wake ambaye ni Mkristo. Karibu tumkaribishe Roho Mtakatifu, tuanze pamoja naye na Roho wa Mungu kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na ni mwalimu wetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu Mungu umetupa tena kibali kuwepo mahali hapa. Tunakushukuru Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye amempa kibali pia kwa pamoja nasi. Bwana Yesu, nikualike mahali hapa kupitia Roho yako Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, atusaidie katika eneo hili la kufundisha Yesu Kristo wa mwanamke Mkristo akaelewa wajibu wake. Tunakushukuru kwa sababu Mungu wa mbinguni wewe ni mwalimu wetu mahali hapa. Bwana Yesu, tufungue ufahamu, tuelewe tunachokifundishwa. Tupe masikio ya rohoni tusikie tunachokifundishwa. Lakini Mungu wa mbinguni, pasipo nguvu yako, pasipo msaada wako hatuwezi kitu. Utuwezeshe Bwana. Tunajifunika kwa damu yako takatifu. Tunakataa mashambulizi yoyote yale katika jina lako Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen.
Amina. Karibuni tena, karibu mtumishi.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu la wajibu wa mwanamke Mkristo.
Amina. Amina.
Kipindi kilichopita tulipitia mambo mengi, huyu mama anatakiwa aweje. Unajua, kabla hujatoka nje, kabla hujaanza kuhudumia mambo mengine, lazima uanze kujihudumia wewe.
Kabisa.
Na tulimuona huyu mwanamke kwa namna ya anavyoweza kuwa.
Ana mambo mengi, ana mizigo mingi.
Tukakutana ana mambo mengi.
Sasa nashindwa kuelewa tuanzie wapi. Na hisi hapa hasa kabisa ni kujikumbusha pale ambapo atakuwa kuanzia. Hiyo ni wewe mwanamke Mkristo unavyoanza kazi zako wewe kama mwanamke Mkristo unatakiwa uanzie wapi? Mara nyingi tunakosa pa kuanzia. Ndio maana unaweza kukuta vurugu zote hizo.
Yaani unajua lazima ujipangilie. Lazima ujipangilie kwamba nitakapoamka, kama ninaamka saa 12, nitaanza na kuomba.
Amina.
Nitaweka ratiba yangu yote mezani. Kwa hiyo nitajua naanza na hili, naingia hili, naingia lile mpaka mwisho umemaliza.
Unaweza kumwambia mtazamaji unaweka ratiba zote mezani. Ni kwa njia ya kuandika, kwa njia ya rohoni, kwa namna yote ile.
Kichwani, kichwani umeiseti kichwani.
Kwa sababu sababisha akaanza kuitafuta meza mwenzako kule.
Hata akiandika yeye, unajua mtu mwingine anapenda kuandika. Hata akiandika sio mbaya kwamba yaani ina maana ratiba yake anakuwa hakuna anacho kipunja kwa sababu ameiandika, aidha ameitundika sehemu kwamba nitaanza na maombi, nitaingia. Wakati mwingine unaweza usiandike ukasahau. Kumbe ulitakiwa uombe ukaanza na kufagia. Ulitakiwa ufanye kingine ukaanza na kingine. Lakini ukiandika pia inakukumbusha. Itakupa. Kwa hiyo utajua kwa siku mimi naomba labda mara tatu, mara nne, mara moja. Itakusaidia kuandika nako.
Lakini usipoipangilia hutaweza kuomba kwa sababu hujapanga sasa ratiba zako vizuri.
Uwezi, uwezi. Yes. Kwa hiyo lazima uhakikishe ratiba umeiseti vizuri. Na sio kuiseti tu kaishia hapo. Nilikukumbusha kipindi kilichopita habari ya mtu kanipa kitu kizuri, lakini nilichukua miaka miwili sijakifanyia kazi.
Hujakiangalia kwa sababu hujapanga ratiba zako vizuri.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo tusipopanga ratiba zetu vizuri, lazima tutajikuta kuna mambo hayaendi, yatakuwa na mkwamo somewhere. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kuhakikisha ratiba zetu zimekaa vizuri. Lakini huyu mama tuliongelea mambo mengi, tukasema huyu mama awe msafi wa mavazi na rohoni.
Na rohoni.
Tuliichambua vizuri, tulienda nayo vizuri na tunaamini wama.
Lakini kwa huyu mtu ambaye anaweza akawa ni mvivu, unajua ukiwa una roho ya uvivu ndani hivi vyote sidhani kama itafanyika.
Haviwezi kufanyika. Tunachotamani kuona, unajua kila mtu yuko na hali ambayo lazima ajue mimi niko hivi. Ambaye hajui ujue huyo ndo walioibiwa.
ambaye hajui. Lakini kuna mtu unagundua kabisa, mbona mi na uvivu fulani na uvivu fulani. Hebu chukua hatua, hata wewe mwenyewe kujiombea. Umetufundisha vitu vingi kwa habari ya
Uvivu huu anaweza kaa hajijui kama yeye ni mvivu, alafu anaweza kaa hajui namna kuombea uvivu wake.
ninasema kila mtu ana namna ambavyo anajielewa. Kwa yule ambaye amekuwa mvivu lakini bado haelewi, huyo sasa neema ya Mungu ishuke juu yake. Na ambaye umemuona na umetambua, mbona kwa yule mama kila nikienda nakuta kuna hali haijakaa sawa, unaweza kumsaidia. Najua tumeongea sana habari ya ubinafsi.
Unaweza kaa hali haijakaa kwenye hali ya mwili au hali ya kiroho,
Huyo mvivu wa mwili hata rohoni hakuko smart. Yaani akishakuwa mvivu wa mwili hata rohoni ni
lazima asikie. Lakini kwa mwanamke ambaye ni yuko smart kuanzia rohoni na mwilini, kwanza ukiingia kwenye malango yako atajua tu, kwa sababu lazima atakukaribisha, lazima hata kama akikupa maji atasemesha au atakuombea, kama ni soda ataomba.
Yes.
Lakini mtu wa namna hiyo anaweza kukuta hala, ukiingia kwenye malango yako huoni kama kuna uwepo wa Mungu.
Rohoni.
Kuna mahali niliingia kwenye nyumba moja hivi, nikaa nasikia yani ndani kwangu kama vile niko nje. Ushaonaga kwamba umeingia kwenye nyumba lakini labda nyumba haijapauliwa juu, kuko wazi. Niko naisikia ile hali, lakini sio hivyo ninavyoisikia katika hali ya mwili, kuko vizuri kumekamilika. Lakini hicho kitu kilikuja kunipa shida, yani kinipa shida.
Shida
Nilivyorudi nyumbani nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu nataka nijue kwa nini nilivyokuwa nipo kwenye ile nyumba nilikuwa naona kama vile hakuna paa juu.
Ina maana pale palikuwa na shida.
Mungu anachoniambia kwamba ni rohoni, kwamba hakuna uwepo, yani hakuna, yani kuko wazi.
Yes, yeah. Pana shida.
Nikasema kumbe ni vitu vya rohoni. Mimi nilikuwa najua labda ni hali ya mwili, kwa nipata taabu.
Sasa okay, labda nikuulize swali.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Mungu alisema na wewe kwa habari ya rohoni, wewe kwa mwilini uliona nini?
kwa mwilini, katika hali ya mwili huwezi kuona kitu, kwa sababu kwenye siku hiyo kwenye nyumba ilikuwa nimeko
Kwa hali ya mwilini, yes. Uliona nini?
kwa huyo mhusika mwenyewe.
Yeah. Na inawezekana unamfahamu nini ambavyo swali langu si zuri sana, lakini kwa sababu Mungu alikupa taarifa za rohoni. Unajua hapa kuna kitu tumekisema kwamba unapokuwa na uvivu wa mwilini lazima na wa rohoni.
Kwenye uvivu wa mwilini upo, kwa sababu unaweza kuta mtu kama huwa ana wafanyakazi zaidi ya labda watatu au wanne, lakini unaweza kujikuta kwa mtu unaweka watu wote hao, ina maana wewe huwezi kushika chochote kile. Kwa maana hiyo sasa unaweza kujikuta kumbe mwilini kama unaweka wasaidizi wa namna hiyo, ina maana na rohoni pia wewe hauko serious kuzifanya hizo kazi. Ndio maana katika ulimwengu unaonekana paa halipo, kumbe katika ulimwengu wa mwili inaonekana paa halipo, ila katika ulimwengu wa roho paa halipo. Sasa kama bidii ya mwilini inakuwa hamna hata kwenye shughuli zako, lakini bidii pia na ya rohoni inaweza pia inakuwa haipo.
Haipo.
Mungu atusaidie ili huyu mwanamke Mkristo kujua wajibu wake ni kujianzia kujichunguza kwake mwenyewe kwanza, ni kitu gani ambacho kinazuia kufanya wajibu wake.
Na shida kubwa leo watu hatujichunguzi. Shida kubwa leo hatujichunguzi. Tungekuwa tunajichunguza, lazima ugundue kwamba kuna somewhere nimemiss, kuna somewhere sijakaa sawa. Hatujichunguzi. Tungepata neema ya kujichunguza, Irene, kanisa la Mungu lisingekuwa hivi lilivyo. Ungetambua kwamba kuna eneo sijakaa sawa, hata kuomba kwangu sijakaa sawa, nimekuwa na maneno mengi, nimekuwa na vitu vingi.
Kujichunguza unaweza ukamwambia tena bado, yani swali linazidi kuwa gumu pale, kwa sababu unapomwambia mtu ajichunguze, sio kwamba wanajichunguze, ni kwamba neno nakwambia wanajiangalia kwenye nini? Kwenye kioo.
Kwenye kioo.
Wako bize kujiangalia kwenye kioo, wako bize kujichunguza, nguo uliovaa nini, kiatu leo nimetisha nini, pochi yangu hii inakuwa iweje, wako bize katika eneo kama lile. Lakini eneo la rohoni ndo pagumu pale,
Huyu mwanamke Mkristo lazima awe na muda na Mungu. Kama huna muda na Mungu, itakula kwako.
inakuwa ni ngumu uweze kufanya vile vitu.
Yes.
Labda tu umegea kidogo, mfundishe jinsi ya kujiombea mwenyewe, kujichunguza katika eneo lipi, kwa sababu sisi tumefananishwa, yani nisemeje, maandiko sema sisi ni viungo vya Kristo. Kwa maana hiyo kiungo chake kimoja mkini kimepewa kazi fulani kuifanya, labda ni mdomo, yani kazi yake ni kuomba, kuombea watu, kushauri watu, lakini ufanye kazi hiyo. Labda ni mkono, umepewa kazi ya kufanya, ya kazi ya mikono tu, lakini huifanyi.
Labda umefanya, yani kuna vitu vingi ambavyo unakuta Mungu yamkini amekuwa kipo tu ambayo umepewa, kwa sababu sisi wanadamu kila mtu unavyokuja duniani kila mtu amepewa karama yake ya kufanya.
Mm. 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 Mm.
Lakini yamkini kuna mtu bado ameikalia karama yake hataki kuifanyia kazi.
Mm. Mm.
Mtu kama huyo atakuwa ajiombeje?
Kabla hata hujaanza kujiombea, uwe na muda na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na muda na Mungu, Mungu anatupa maelekezo.
Mwelewesho muda wa Mungu ni muda wa namna gani? Kwa sababu mwenzio anaweza kuambia mimi niko busy nasikiliza redio, neno la Mungu nasikiliza, naangalia TV, na soma neno, na lakini bado kuna kitu ambacho kijakaa sawa.
Sasa muda mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Kwa muda na Mungu au kumsikiliza Mungu, kusikia, yani atakuwa fanya nini huyo mwanamke Mkristo?
Mm. Mungu tunakutana naye kwenye maandiko matakatifu, tunakutana naye kwenye neno lake.
Kwa mfano kasoma historia ya Dorcas, kuna kitu yani ukisoma historia vizuri kuna kitu utagidaka pale.
Utakuwa yes.
Utagundua kumbe mimi bado kuna kazi ambayo sijaifanya.
Mm-hmm.
Kwa sababu fikiria huyu Dorcas alikuwa anajituma.
Mm.
Unaambia alikuwa ni fundi anafanya nini? Anawashonea.
Anadarizi vitu vya watumishi, vitu vya watu wa madhabahuni.
Ana Lakini yeye alitambua wajibu wake.
Mm.
Akawa yuko bidii kufanya nini?
Mm.
Lakini hakujua pia jinsi gani anavyohudumia kwa upana namna hiyo. Siku akiwa amefanya nini? Amekufa ndo aka unaona kabisa. Kumbe sasa huduma yake sasa ndo inaonekana kabisa.
Watu ambavyo hawakuelewa somo. E, mm, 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 mm,
Kumbe ilikuwa imejificha, ilikuwa haionekani. Pale ambao unajua kabisa huyu mtu kumbe ni wa muhimu katika maisha yetu.
mm,
Hawataki Mungu amchukue tena kwa sababu bado wanamhitaji.
mm, mm, mm.
Sasa mwanamke wa namna hiyo kama Dorcas katika dunia ya leo yupo kweli?
Wamama, kati ya wamama 100 unaweza kumkuta mmoja. Kati ya wamama 100 unaweza kumkuta Dorcas mmoja
Wengi wako busy kufanya, lakini kwa ajili ya
ya maisha yao.
kutafuta kwake binafsi, si kutafuta kwa ajili ya mwenzangu naye apate.
Tunahangaika kwa ajili Hiyo nayo imeleta shida sana.
Kwenye eneo la utafutaji.
Unajua utafutaji upo, lazima tutafute, si ndio? Lakini mimi narudi kwenye eneo la muda na Mungu. Irene, unaweza ukawa mwimbaji, kama una muda na Mungu, uimbaji wako utaimba ndio, lakini yes, wewe ni muombaji.
Utakuwa unaimba mwenyewe sasa yale ambayo umetunga wewe mwenyewe hizi.
Kama una muda na Mungu, lazima ukae, Mungu aweke vya kwake ndani. Yaani Mungu lazima kila wakati aendelee kuku. Si una simu ya mkononi? Hiyo simu unaweza ukakaa wiki nzima hujaichaji? Hauwezi.
Lazima uichaji kila siku.
Sasa na sisi tunapokaa na Mungu tunaendelea kurecharge maisha yetu yaendelee kufanya nini? Kumwelekea Mungu. Na unapokaa na Mungu anakupa maelekezo, nini cha kufanya, nini cha kwenda nacho, wiki hii fanya hapa, wiki hii fanya pale, mwezi huu fanya hapa. Lakini sisi kwa sababu muda na Mungu hatuna, tunajikuta unaondoka na za kwako, mwisho wa saa, yani ufikii pale ambapo ulitakiwa ufike, unajikuta umeganda pale pale. Kwa nini? Ukutaka kumsikiliza Mungu, ukutenga muda wa kuwa na Mungu, ukutaka kutembea na Mungu kwenye maeneo mengi.
Sasa kuwa na Mungu kumsaidia huyo mtazamaji, yamkini ndio mchanga wa kiroho ameingia, kwa sababu si wote ambao wamekuwa kiroho. Unamsisitiza, namwambia anatakiwa awe na muda mzuri na Mungu, kusikilizana na Mungu, kwamba na huyo atakuwa kusoma neno sasa ndo ni hatua nzuri kusikilizana na Mungu kwa njia ya neno, lakini pia apate muda wa maombi.
Ndio. Yes.
Lakini kuomba pasipo kujipangia muda wake pia anaweza kaa ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo mchana kutwa nzima anaweza kaa hana muda, lakini angalau hata asubuhi basi unapoondoka hata kwenda kazini unaweza kaa kule kuna makelele, una utulivu, lakini asubuhi unapojiandaa kwenda kwenye shughuli zako, hebu wasiliana kwanza na Mungu wako hai. Lakini ukirudi usiku bado tuna majira mengi ya kupumzika, lakini ukatoa hata lisali moja au nusu saa tu kwa ajili ya kusikilizana na Mungu wako, inapendeza pia.
Yeah.
Hiyo ni bidii ambayo inaweza kuwa iwe ndani yako. Usipokuwa na bidii huwezi kufanya vitu kama vile, kwa sababu huwezi kuamka saa 8 usiku usingizi ndio umekuolea, sema niamke nisikilizane na Mungu.
Sio rahisi, sio rahisi.
Ni wachache mno, ni wachache mno. Wengi unakuta ni muda, wanasema ni muda wa kulala, tunataka kulala, nataka kupumzika, ndio, lakini muda wa kuwasiliana na Mungu unawasiliana na Mungu saa ngapi? Ukijipangia muda na mimi inawezekana. Labda muda wako labda ni saa 5, muda wako labda ni saa 6, muda wako labda ni saa 7.
Sana sana sana.
Hakuna muda ambaye Mungu anasema huu siuruhusu kwa ajili ya kuzungumza na mimi. Yaani muda wote.
Yeye muda wote. Alafu kingine Irene, unapoenda uweponi kuongea na Mungu, lazima uwe na vitu vitatu.
Amen.
Uwe na Biblia, kwa sababu unapotaka, kama ambavyo naweza nina appointment na wewe, lazima niwe na diary yangu, kwa sababu kuna vitu nitashare na wewe na utanijibu. Sina kichwa cha kukamata hayo mambo yote, nitakuwa na diary yangu. Irene ameniambia 1, 2, 3, hivi ni vya kiroho, no, sorry, vya kimwili. Nina diary yangu, nataka kujua vitu kutoka kwako.
Labda unaweza kapewa mstari moja kwa moja pale, sema fulani, kwa hiyo unafungua unakuta kweli Mungu amekujibu kupitia maandiko.
Sasa
Kwa sababu mara nyingi sana unaweza kujikuta kwamba upo kwenye somo au uko katika swala la kumuuliza Mungu.
kwa hiyo sasa
Mungu, naomba unijibu katika eneo hili. Kuna kitu gani ambacho kimefanyika? Unasikia kichwani labda soma Wakorintho ngapi ngapi. Kwa hiyo unaweza kufungua kukuta yani majibu yale ambayo ulikuwa unayatafuta yako pale kwenye maandiko.
sasa yale yale yametoka.
Kwa hiyo ili usiyasahau sasa, ina maana nitakuwa kuyanoti pembeni kwamba hichi kitu Mungu alinisemesha kuna moja mbili tatu.
Una note down, kwa ndo maana ya yeah.
Kuna siku moja nilivyokuwa kuna mtu alinikwaza. Nikawa na nazungumza yani moyoni nikawa nimelala na mzigo, ambia Mungu nimemfanyia nini? Kwa sababu natafuta kosa ambaye nimemfanyia huyo mwanamke mpaka kiasi kwamba afikie mahali hapa kunijibu au kunifanyia hili. Lakini nilivyokuwa nimelala sauti ikanijia, lakini sauti ilinijia, mwisho wa siku nikajikuta kwamba sauti ilivyonijia akaniambia naenda kwa mchungaji wako. Nikawa naonyeshwa nimeenda kwa mchungaji wangu. Nikaenda kumuuliza mchungaji, nikaanza kumwambia mchungaji, yani yule ambaye alikuwa linanisumbua moyoni, kwamba fulani kuna moja mbili nimekwaza.
Okay.
Mchungaji akanijibu pale kwenye ndoto, akaniambia hivi, usikae ukawa unapoteza muda kwa ajili ya kumtafakari mwanadamu, tafakari Mungu. Hebu soma maandiko. Akanipa Mathayo pale, nikawa nimesoma ile neno likanijibu. Nikaamka, nilikuwa na bibi yangu pembeni, nikafungua nikaangalia, nikakuta ni kweli Mungu akanijibu kupitia ile maandiko.
Umeona eh?
Kuanzia pale nikahisi kama ule mzigo, nikaona kwamba kumbe Mungu na yeye analijua hili.
Umeondoka, umeondoka.
Kwa hiyo mwanamke wa Mkristo mara nyingi tunabeba mzigo pasipo kumpelekea Yesu. Hebu chochote kile ambacho tunakifanya, hebu mpelekee Yesu.
Ndo maana Irene,
Mimi ni fundi, natamani kujitoa katika eneo fulani. Nimekatiza hapo, hebu niseme.
malizia.
Mimi ni fundi na natamani labda kujitoa kama Bi Dorcas, lakini kujitoa kumekuwa kugumu sana, kumekuwa kuna changamoto nyingi. Lakini amkini nimejitoa vizuri, nimefanya kazi yangu vizuri pasipo kuomba hela kwa mtu yoyote, gharama yangu bidii yangu. Labda nataka kuivisha hii kwaya, kuanzia kitambaa, kuanzia kushona kwangu mimi niwapendezeshe. Lakini kukatokea ugumu we mwenyewe hapo, kuna vitu ambavyo yani hiyo sadaka, yani inakuwa kama kuna upinzani kuitoa. Basi mpelekee Mungu, mwambie Mungu natamani kufanya moja mbili tatu. Kuna mahali Mungu atakusemesha.
Yes.
Lakini kuna mahali umejitoa, kuna mahali ukaumizwa moyo. Sasa huyu nani aliyosema kwamba atushone ni nani? Amejipendekeza.
Yeah.
Lakini wasema mimi nimetoa sadaka. Kwa nini huyu mtu aanze kuiponda sadaka yangu akasema kwamba huyu nimejipendekeza tukafanya tu hichi kitu? Kwa hiyo mzigo, maumivu yale ambayo yamebeba ndani ya moyo, hebu usikimbiza kwa yule mwanadamu kuanza kuyaelezea kwa yule mtu. Labda umkimbizie kama ni muombaji, basi labda mkaombe pamoja, lakini unaweza kutoa mtu mwingine anaweza kuhadisia kwa mtu ambaye hayupo hata katika eneo la maombi.
Irene, Irene, umeongea kitu, umenikumbusha eneo. Siwezi kulisema sana kwa upana, lakini umeongea kitu, yani unaweza ukataka kubeba jambo na watu wakainua vitu ambavyo uvielewi. Mwisho sasa unamuuliza Mungu, kwa nini hili liko? Mungu huwa anajibu. Yani unajua Irene, Mungu anatujua maisha yetu mwanzo mpaka mwisho. Mungu anajua baada ya hapa nini kitafanyika kwetu, kwangu, kwako, kwa mwingine. Mungu anajua.
Kabisa.
Yani umesema neno ambalo hebu tuliache. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Basi mimi nimtie moyo mwanamke Mkristo, hakuna kuogopa kufanya kazi ya Mungu.
Hebu Yes.
Yaani kazi ya Mungu, mtu anaweza kafikiri labda ni kuomba tu ndo kufanya kazi ya Mungu. Mtu anaweza kasema labda kuna nini, kuhubiri pale madhabahuni, kushika mic ndo kazi ya Mungu tu peke yake. Hamna. Kuomba ndio ni kazi ya Mungu, kuhubiri ni kazi ya Mungu, ile unaifanya kwa kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Yaani fanya ile kazi ambayo unasikia ndani yako Mungu alitoa kibali, alikuruhusu. Kupika pale una nini? Una hoteli yako unapika. Hiyo ni kazi. Unapika unakuta hiyo hiyo hela ambayo utaipata kuna mahali pia itaenda kusaidia, utamsaidia huyo mtoto yatima.
Yes. Yeah.
Lakini usiniambie tu katika safari yako ya kupika kila siku pale katika ile eneo hapitaji muhitaji ambaye hana hata shilingi 10, ana njaa. Sidhani kama kweli hujawahi kumhudumia hata andazi ama hata sahani moja ya chakula akala shibe. Yaani ni kazi, umemhudumia, umefanya kazi ya Mungu katika ile eneo. Umemponyesha yule mtu, umempa kushiba, akaendelea na safari yake. Bado ni kazi ya Mungu, lakini kuna vita sana katika maeneo sio kama watu wanajua eneo jinsi gani ya kuombea ile kazi yake.
Kazi aliyopewa ya mwilini, ya rohoni. Hivi ni jinsi gani mwanamke huyu wa Kikristo anatakiwa kuiombea hiyo kazi?
Yaani
Kuiombea nitakuwa nianzie wapi?
narudia tena. Narudia tena.
Amen.
Uwe karibu na Mungu. Natengeneza namna ya kuwa na appointment na Mungu.
Amina.
Tengeneza kuwa na appointment na Mungu. Unapofanya appointment na Mungu, Mungu anajua kwamba saa 6 Beatrice atakuja kukutana na mimi. Kwa hiyo na yeye anakuwa ametulia akisubiri ile saa 6. Nikifika pale kama tulivyoambizana, nina Biblia yangu, nina diary yangu, nina peni yangu. Naingia uweponi. Baba, tayari niko kwako.
Unaomba. Sawa, hapo huko nyumbani sasa unajiandaa kwa ajili ya kusema na Mungu wako, ndio umerudi nyumbani kwenye makazi yako labda usiku, ndipo sasa unakaa na Biblia, unakaa na diary na kalamu yako kwa ajili ya kusoma neno, unamshukuru Mungu, unaanza sasa kusoma ile andiko, alafu ndani yako labda unasoma na neno fulani. Hapa ninasema hivi, hapa nasema hivi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba labda kwanza wewe unaweza kuwa una huduma ambayo umeambiwa labda siku ya Jumapili nimealikwa katika kanisa fulani, atakuwa niendelee nikaseme neno. Labda umeambiwa uje useme na vijana, uje useme na wanawake, uje useme na hawa baba, uje useme na washarika wote. Lakini ndani yako wewe peke yako wewe Beatrice huwezi kwenda kusema pasipo na Roho Mtakatifu. Ili sasa uweze kwenda kusema neno pale, ukaanza kujiandaa mapema, hivi Mungu naenda kusema nini katika wale watoto wako? Nienda kusema nini? Kwa unavyoingia hapo kumuuliza Roho Mtakatifu, wewe una hakika atakupa maandiko. Atakupa neno. Kwa hapo sasa ibidi uandika sasa kwa ajili ya Mungu aliniambia nikaseme ujumbe huu 1 2 3.
Yeah. Yeah.
Lakini nazungumzia huyu mwanamke ambaye anafanya kazi ya mikono ya kwake binafsi, ameajiriwa, lakini ama ni ofisi, amekaa ni yana kazi yake tu ni kuandika, kubonyeza hiyo laptop yake, kuweka mambo yake sawa, kuandika. Huyu mwanamke, mimi nataka yani tuweke vizuri pale. Huyu mwanamke yani jinsi ya kuomba au kujiandaa kabla kufanya hiyo kazi, atakuwa anzaje?
Ajiombee.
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 Mara nyingi unakuta mtu anaomba afu anatumia mimi. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kaandika au unaweza kaenda mahali kuna kuja kwangu unauliza njiani pale nataka kwenda kwa Irene. Wewe baadaye kusema kwenda kwa Irene unasema naenda kwa mimi.
Hakunaga mimi.
Hakunaga mimi. Mara nyingi sana watu wanaingia kwenye maombi alafu mtu anasema Bwana Yesu mimi.
Mimi.
Hakuna cha mimi hapo, taja jina lako.
Taja jina. Jitamke.
Ehe. Kwa unaenda labda sehemu yako unapikia chakula, baba umeomba nyumbani, umeshukuru, umeenda kajikawezi. Kabla hujaanza hata kufanya chochote, hujaanza kufagia, hebu mwambie Mungu sasa, fungua, yani fagia kwanza na Mungu wako lo hai. Yani ukiingia kwenye maombi, yani kama ndio umeshapika, umeshamaliza, umeshapakua, umeleta wateja, yani kila kitu.
Yani umeiona picha yote.
Alafu hatua ya mwilini sasa inaanza.
Umeiona picha yote.
Sasa mimi natamani sasa kumfundisha huyu mwanamke Mkristo, yani pale ambaye hajajua jinsi ya kuomba. Fika pale katika eneo la kazi.
Lako la biashara, la kazi yako.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambaye amekulindia usiku kucha. Mshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya wale wateja ambaye tayari kwa imani naamini Mungu ameniandalia wateja wangu kuja katika eneo lile.
Yes.
Umshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hicho ambaye Mungu ameachilia. Lakini ukumbuke katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi katika usiku ule. Unajua ni kitu gani kilikatiza pale? Ni nani amesema neno pale? Wewe umefunga mwilini, kumbe kuna mwenzie naye kuja akakufungia. Umefungua, umeshapika, kumbe mtu akipita anaona bado kumefungua tu. Kumbe hujafungua, mwenzie akakufungia kwenye mlango ambao huoni katika macho ya nyama. Kumbe atakapofika pa Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Yesu, mimi ni Irene, nakushukuru kwa ajili ya kunipa kibali kuamka nikiwa mzima, nimekuja tena katika eneo langu ambayo ni ndo napatia riziki sasa. Leo napika labda vitumbua, napika mandazi, napika labda vyote Mungu amenipa ni kuvipika. Basi kwa neema hiyo Roho Mtakatifu akusaidie, vitaje vyote hata kama viko 20.
Yeah. Yeah.
Yesu, hapa napika ubwabwa, napika ugali, mimi naunga leo mchuzi wa nyama ng'ombe, leo napika samaki, leo napika mboga za majani, napika vyote navikabidhisha mikononi mwako.
Sema. Napika dagaa, Baba naviweka
Usitokee mtu aina yoyote kule chakula akasikia kuumwa tumbo, wala kusikia, bali asikie tu kubarikiwa.
ya ale na kimponye.
Mjaze Yesu, na kesho anapokula apate kusifia na mwingine pia. Yani huyu anayekula leo akaleta hata wengine huko nyuma watano, twende mkale sehemu fulani. Hapo mimi kila nasikia tu kubarikiwa, kumbe chakula ni cha kawaida sana, ila kwa sababu umekikamata katika ulimwengu wa roho, kimekutana nguvu ya Mungu.
Yes. Kimekutana na nguvu ya Mungu.
Lakini unaweza kujikuta kwamba yani mtu anapokula anasikia kubarikiwa sana.
Yes. Mimi ngoja nikukatishe hapo mtumishi. Mimi ni mpishi. Napika.
Wafundishe wenzio sasa jinsi ya kuombea chakula.
Napika na sianzi kazi bila kuombea chakula changu. Nimepita maeneo mengi kwenye chakula. Kuna eneo watu hawali chakula.
Kwa sababu
Maombi yanatembea, maombi yanatembea. Na nikajaribu kufuatilia, nikagundua ni watu wa namna gani. Kwa hiyo haikunisumbua. Unapoombea kitu, yani unajua maombi
Lakini kuna sawa, je, wapishi samani na mimi nakujumlisha umomo. Kuna mtu ambaye anakuta kweli anamtegemea Mungu 100% na anajua kuomba kuanzia kwenye huo moto ambao atakuja kwa shida jiko, anaombea ile sufuria hadi ule mwiko. Huwezi kupika ukiwa peke yako, una wasaidizi, unamkamata kama anaitwa Irene kama mimi, baba nakushukuru, nampatanisha na hichi chakula, nampatanisha na hii huduma anayotaka kupika katika jina la Yesu.
Yeah. Yeah, kwa ajili ya
Adui huwezi kumtumia fulani.
Yes.
Haya, kuna mwingine sasa yeye ameamka asubuhi kaenda kwa huyo mtaalamu, anaitaka mtaalamu kupewa dawa kwa ajili ya kudumbukiza kwenye hizo sufuria. Huyo mtu unamzungumziaje?
Mimi sina yani sina ninavyoweza kumzungumzia. Ni kwamba sijui nitumie lugha gani hapo.
Au unamshaurije?
Unajua
Nikubadilishie lugha.
tulikuwa na somo la kipindi kama miezi miwili imepita. Tulisema baraka za Mungu haziambatani na mateso. Ina maana kama umeenda kwa mtu, maandiko yanasema amelaaniwa amtumainiaye nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Mimi ninachojua Mungu wetu ndiye aliyetubariki na Mungu ndiye aliyenifanya mimi niwepo hapa nilipo. Sasa nina mtu gani mwingine ambaye naweza kumwendea ili nikapokee mambo mazuri na makubwa zaidi?
Na Zaburi ya 24 inasema
Inasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana.
ni mali.
Dunia
Sasa huyu anaenda kumkimbilia mganga wa kienyeji kwa maana amefanya mganga wa kienyeji ndo mali yake sasa Aweze kujiuliza kwanza, yani hivyo ambavyo ninavyo, hiyo mganga alinipa huyo?
ndo, yes.
Kwanza hicho ni kitu gani ambacho napewa?
Kabla ya ulivyo navyo wewe mwenyewe umeletwa na mganga.
Ndio hapo sasa. Unaweza kujitafakari mpaka hapa nifike hapa.
Anza wewe mwenyewe mpaka hapa ulipo ni mganga.
Yaani kwa mtu, kwa mwanamke Mkristo, kama unaenda kwa mganga ujue unamkosea sana Mungu. Yaani unamkosea Mungu sana, na kokote unakosikia sauti ukiwa unajua ulikanyaga kwenye ile malango, ulikanyaga kwa mganga wa kienyeji, uingie utubu, uombe rehema kwa ajili ya majina yako yote, uondoe ile nafsi, ondoa kila kitu na vile vyote ambavyo Mungu nani mganga alikupa. Ikiwezekana choma moto, sio moto wa mwilini tu. Unavochoma moto wa huu mwilini, anzia rohoni.
Yeah.
Sio chome tu, vikichomeka mwilini ni mwilini tu, rohoni inaweza kuwa bado vinafanya kazi.
Ngoja nikwambie, kuna baba mmoja ni familia, kabla hawajampa Yesu maisha walikuwa na maisha yao ya kawaida ya kidunia ya nini. Yule baba walichimba shimo mlangoni, wakamfukia mbuzi.
Wakati huo ndo wanajenga nyumba au ndo maisha yao kabisa.
Wameshajenga, kwa hiyo ndo hiyo amelaaniwa mtumainiaye mwanadamu. Wameenda kwa mwanadamu, kawaambia alichowaambia, ndo wakafukia mbuzi.
Sasa mbuzi anakusaidia nini?
Ndo unisikilize. Yule mbuzi akawepo maisha yao yote, lakini liko mlangoni, mnaingia mnatoka.
Kaburi na mbuzi kwa mlangoni. Unapita mgeni unakanyaga kaburi la mbuzi.
Wale watu wakampa Yesu maisha, wakampa Yesu maisha.
Baada ya kujua sasa kuna Mungu, bidi tugeuke sasa.
Wakatoka upande huo, lakini kumbe vile vitu, kuna kipindi uligusia hilo jambo.
Ni mtu alizika mbuzi kwenye nyumba yake.
Vile vitu vinaendelea kuleta shida. Kilichofanyika, kumbe yule mbuzi kuna damu ambayo anaidhuru kwenye maisha ya ile familia. Unanielewa vizuri?
Damu ya mwanadamu sasa, ambaye ni agano limewekwa kupitia damu ya mbuzi sasa.
Ya mwanadamu. Mbuzi yuko kule. Ewa. Yes.
Sasa yani hapo ni kwenye damu. Kama ni kwamba huyo mganga ambaye majini amenuiziwa kuanzia hizo kwato za mbuzi sasa, mfupa yote, mbavu zimehesabiwa hapo, nyama, jicho, kite, pembe. Yani kwamba we pembe ukafanya kazi fulani, we damu ya mbuzi fanya kazi fulani, wewe kwato wewe fanya kazi fulani. Wewe hivi unafikiri hiyo kazi ni ndogo?
Sio ndogo.
Upate neema ya kujua jinsi ya kung'oa na kuharibu. Usipopata neema hiyo, hata kusema leo nimeokoka, mimi nimekuwa Mkristo, sitaenda kwa waganga. Lakini ndiyo, rudi nyuma, ulifanya vitu gani? Ulipandikiza nini?
Uliotesha nini kwenye
Aya, kwa mganga unaambiwa peleka hata milioni 2. Wewe ukienda kanisani una shilingi 500, umeenda kuichange tena hata kushangamia, yani 500 una mizunguko hii mitatu hapo.
100 100, 200 200,
Unaenda 200, ukirudi 200, ukienda unamalizia na 100.
sabini za 100?
Alafu kwa mganga mwenyewe imepeleka shilingi milioni 1. Bado wewe hujamkwaza Mungu kweli pale.
Wakikwambia milioni utaitafuta.
Ni heri tu ungekula basi ukavaa ukajipamba nyumba yako kuliko ubebe peleka kwa mganga kienyeji alafu unaenda kanisani umetulia ndio umeenda ibadani, kumbe unajua ulichokifanya ni kitu gani. Mungu hapendi. Mungu ana wivu na Mungu anasema hachanganye. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki kufanya nini?
Kuchanganya. Kwa hiyo tusimchanganye Mungu.
Yes.
Tukiamua kuwa na Mungu, kuwa wa moto moto. Na siku nilizungumza nikasema, siku ile nilisema ukiwa wa moto hata inzi inzi au kitu chochote kile cha moto wewe kipika, yani hata kama si labda tunakuwa tuna msimu, wanasema msimu wa inzi, maembe mengi si nini, yani ndio wanatumiaga hiyo lugha, maembe ni mengi, inzi ni kibao.
Mm. Kiwezi kusogea. Mm. Kwa hiyo nzi kibao.
Sasa hebu hilo embe sasa lichukue, si wanapenda nani, yani hizi wanapenda kwamba kung'ong'onga hilo embe.
Mm, mm,
Hebu hilo embe lililooza ile mng'ong'onga, alafu chukua maji ya moto labda liweke pale, au liweke tu hapo karibia na moto tu, uone kama hizi atakanyaga.
mm, mm. Sio rahisi.
Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Yaani uchafu wote huwezi kutufuatilia ikiwa wewe ni mwombaji, wewe ni wa moto.
Mm. Mm. Yes, yeah.
Kwa hiyo tuhakikishe hivyo vitu vyote hivi hivi hivi. Ni tamaa pia ya mwili, hiyo tukukata tamaa ya maisha, au unataka maisha ya haraka haraka, unataka baraka za haraka haraka, ndio vitu ambavyo vinakuja sasa vinafanya nini?
Mm. Mm.
Vinakuja.
Kwa hiyo yule mbuzi aliendelea kufanya uharibifu. Hapa umeniongezea jambo nilikuwa yani nimejifunza tena kingine. Kumbe yule mbuzi ni mbuzi, lakini ana pembe, ana kwato, ana ngozi, ana nini.
Na kila kitu.
Kwa hiyo ina maana vimenuizwa vyote, kila kimoja kina ajenda yake.
Vinanuiza kwa sababu mimi katika safari ya huduma hii kuna siku Mungu alinisemesha, nikaonyeshwa kwamba kuna vitu vimechimbiwa kwenye geti. Hivyo mshiriki mwenye nyumba mwenyewe akasema ndio. Nilazimisha kwenda kufanya kazi ya kuchimbua pale, kutafuta hivyo vitu ambavyo vimechimbwa, vimefanya nini, vimewekewa. Kwa hiyo nikakuta vile vifuko vya zamani vile vyeusi vile kimefungwa vizuri, kimefunguliwa kule.
Mm. Mm.
Mimi nikafungua, nikakifungua kabisa.
Mm.
Nimesha kwa muda mrefu, kwa hiyo kulikuwa kule kuna ndulele zilishakauka, zilishapasuka, imebaki tu mbegu, si kuna mbegu vya nini nini.
Yeah. Mm.
Yaani kuna vitu takataka vya kijinga jinga ambao ukiviangalia unavidharau, wembe, si sindano, si kitu gani pale.
Mm. Mm. Ovyo, ovyo.
Mimi nikavidharau.
Pini.
Nilivyovidharau sasa akaniambia usidharau.
Okay.
Kwa kila unachokiona pale kina nuizo lake.
Kina ajenda yake.
Yaani chochote unachokiona pale, yaani kimewekewa nuizo, kuna kitu kimebebeshwa pale.
Mm. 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 Mm.
Nikasema ah, kumbe. Nikawa nimeviweka pale kuvichoma moto tu kawaida katika roho. Sasa tunaambia umeomba, umechoma moto wa rohoni. Si ndio maana viwaki?
Mm.
Na ni kweli nikasema mbona viwaki?
Okay. Okay.
Nikaanza sasa maombi kuita moto wa rohoni katika jina la Yesu, vunja, haribu, yani ni kuchoma moto katika ulimwengu roho, kila agano, kila manuizo, chochote ni maombi, alafu ndo kuwasha kiberiti vikawaka.
Mm. Moto, Mungu shuka. Vikawaka. Mm.
Kagundua basi ina maana jinsi Mungu anavyotusemesha katika Mungu ndipo tufanye vile.
Umeona?
Lakini kama huna muda, tunarudi tena, ikiwa huna muda wa kuzungumza na Mungu wako, huna muda wa maombi, huna muda wa kusoma neno, hii habari ya kumsikia Mungu naamini itakupita, kwa sababu hujawa na muda wa kumsikiliza Mungu, hujawa tayari.
Mhm. Huwezi kupokea. Itakupita. Itakupita, itakupita.
Lakini ukiwa tayari muda wote, ninaamini Mungu anasema na wewe vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa Mungu atusaidie kwa huyu ambaye anapika chakula, huyu ambaye ni fundi, huyu ambaye ana duka, huyu ambaye ana kazi ya kufanya kazi ya nyumbani, bado ni mwanamke, mabinti ambao wanatufanyia kazi zetu za nyumbani.
Itakupita. Yeah. Mm.
Mungu awasaidie wajue jinsi ya kuomba.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Na ndio maana tukaanza tuko hewani, inaweza kama mtu mwingine mwanamke kuna mahali anatamani kujua kuomba, lakini yeye bado ni mchanga, hajui anzie wapi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yaani ni kama vile sasa ndo nataka na mimi nianze. Yaani haina tofauti kwenda kuingia kwenye jiko la mwanamke mwenzio.
Yeah.
Umeambiwa, umeagizwa sasa wewe kwa nyie ambaye unapika ndizi, nenda jikoni kwangu kanisaidia kupika ndizi.
Mm.
Mimi na hakika hapa utapata tabu kidogo, kwa sababu ukiingia usimeingie tu kwa jiko kwenda kupika, hujui sufuria ya kupikia ndizi iko wapi, kisu sijui kiko wapi, hivyo viungo vinyanya sijui ni karoti sijui ziko wapi, lakini na ndizi zenyewe sijui ziko wapi.
Mm. Yeah. Viko wapi? Yes.
Sasa nianze kuzimenya, nijue karoti kumbe iko hapa, nijue kitunguu kumbe kiko hapa, nijue sasa kumbe chumvi inakaa hapa, nijue kiberiti chake anawekaga wapi.
Kitunguu kiko hapa. Mm.
Unaweza kutafuta kiberiti nyumba yote, kumbe mwenzio hanunui beriti, anategemea kiberiti cha umeme abonyeze pale uwashe jiko lake, alafu unatafuta kiberiti.
Masaa. Mm.
Sasa ukiwa hujapata mwongozo vizuri kwamba kitu fulani bana kiko 1 2 3, huwezi kuifanya kazi kwa haraka.
Mhm. Sio rahisi.
Yaani mpaka uje uifanye kazi imechukua muda mrefu, imekusumbua. Kwa hiyo ili isikusumbue kuingia kwenye maombi ya kuombea jinsi mikono yako, ya kuombea nafsi yako mwenyewe, ya kuombea biashara, ya kujiombea, yani ujue namna gani ya kuanza maombi ya kujiandaa rohoni, usipate tabu.
Mm, mm. Mm. Mm.
Piga hizo namba hapo, uliza, utapata msaada. Ninaamini kabisa Mungu yupo pamoja na wewe, anakusikia, atakuinua kupitia hichi kipindi unachokisikiliza.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Umemzungumzia Dorcas au Tabitha.
Ndio. Ndio.
Wamama nafikiri Tunamuelewa vizuri na tumejifunza mengi kwake.
Kwa mtu asiyosoma neno anaweza kafikiria huyo Tabitha na Dorcas ni watu hawa.
Hawezi kumuelewa.
Hebu waeleweshe.
Tabitha ni mtu mmoja, ni mtu mmoja. Huyo Tabitha ndo huyo huyo Dorcas. Kwa hiyo umetuambia namna ambavyo alikuwa akifanya shughuli zake. Lakini Irene, tuna wamama wengi kwenye Biblia ambao wamekuwa wamama waaminifu. Tukimwangalia mama kama Abigail. Abigail amekuwa naye role model wetu. Yule mama alikuwa mama fulani wa mfano. Unajua mwanaume anaweza akafanya kitu, lakini mwanamke ukawa mbele ya kile kitu kwa ajili ya kuficha aibu ya nani? Ya baba. Sasa tu
Na Mungu ametupa neema hiyo sana. Kwa yule mtu ambaye hawezi kuficha aibu ya mume wake, mara nyingi sana ndio hiyo familia unakuta stori zake ziko yani uchi uko nje. Kwa sababu gani? Wewe mwanamke hujajua jinsi ya kuficha hiyo aibu. Lakini huwezi jua kwamba hii aibu ni aibu ya eneo gani. Vitu viko vingi sana, yani nyumba. Kuna huyu mwimbaji alisema nyumba hivi ingekuwa vimepewa vinywa ya kuzungumza, hakika vitu vingezungumzwa vikubwa na vya ajabu, wengine wangekuwa wanakimbia. Yaani nyumba yako inaweza kukuta mtu amekata kona kule anashindwa hata kupita karibu, anahisi kama nikipita nitakutana na hicho kitu ambacho kiko mle ndani. Lakini kuna vitu kubwa na vizito ndani ya nyumba, ndani ya familia. Usipokuwa una akili ya kujua jinsi gani ya kuficha hapa, unaathirika, yani nyumba yako inakuwa, ndio maana yani pale ni chanzo kupoteza heshima kwenye familia, unapoteza vitu vingi sana kwa sababu tu hujajua jinsi ya kumficha huyo baba siri. Na mara nyingi unakuta unawabeba alafu hawajui kama tumewabebea.
Yeah.
Huwa hawajui. Sasa wewe ambaye umepewa gharama ya kubeba, beba, lakini usimjulishe kwamba ninakubebea hii siri. Beba mwenyewe kwa utumishi wako ulioko ndani yako, ujasiri ambaye Mungu amekupa, beba.
Simama nayo, pambana nayo.
Japo vingine unaweza kuwa vya maumivu, lakini ukiwa na Mungu wako lo hai, maumivu yale huwezi kuyabeba
Anakushindia. Ndio maana ile ni si wiki iliyopita nilisema tukiwa na neno hapa, huyu mama Mkristo wajibu wake awe na neno la Mungu la kutosha ndani yake, litamfanya aweze kubeba hata hayo magumu.
kabisa.
Lakini kama huna neno, utaona he, ni bora niondoke, ndo mwanaume ameshanishinda, mimi ndo haya maisha siyawezi. Lakini ukiwa na neno, neno alikwambia ondoka, neno linakwambia tuvumiliane, si ndio? Tena katika
Mwingine ameshindwa kuvumilia, yani mume anaweza kawa hana shida kote, lakini shida yake ni muda, kuchelewa kurudi nyumbani. Shida iko hapo tu, lakini ameshindwa kuvumilia tu muda mwenzio kuchelewa, ameona haiwezekani, yani kakae peke yangu kuliko nikaa na mtu nampokea saa 9 nampokea saa 10, haiwezekani kabisa. Huyu mtu anamshaurije?
Hebu rudia vizuri swali lako.
Inaweza kawa huyu baba au huyu mume hana shida katika eneo la matumizi, katika eneo la ukai, si kupigwa, si kitu gani, hana shida kabisa. Ila shida yake anachelewa kurudi nyumbani.
Mwanaume anachelewa kurudi nyumbani.
Mwanamume anachelewa kurudi nyumbani. Afu mwanamke anashindwa kuvumilia kwa sababu mwanamume anachelewa kuja nyumbani, anaona heri niondoke, niache hii nyumba kwa sababu baba anachelewa kurudi nyumbani. Ndio kikwazo kike kikubwa.
Labda
Ameshindwa kubeba yani huo udhaifu wa huyu baba katika ile eneo.
natamani kujua kwa nini baba anachelewa kurudi nyumbani.
Ana sababu zake labda za kuchelewa.
Ana sababu zake. Sasa hapo lazima uanze kujitafuta wewe. Unajua wakati mwingine wanawake tumekuwa na maneno mengi. Wanaume yuko tayari hata hayuko mbali. Unaweza kukuta jirani tu hapo kuna kijiwe tu cha mazungumzo cha pool table, kaka hana anachokifanya. Anachelewa akute umelala kwa sababu ya mdomo.
No.
Wanawake wengi tumekuwa na midomo imewafanya wanaume mpaka hawataki hata ku
Nacheka sio mazuri, lakini hilo lipo sana kweli. Na katika huduma ambayo nafanya, mashtaka ya namna hii nimepata mengi mno, lakini anayefanya hivyo anaweza pia hajitambui huyu mwanamke. Ndio maana tunarudi, ulisema hapo mwanzoni, huyu mwanamke anatakiwa ajue kujichunguza, kuna kitu gani kiko ndani yake.
Yeah.
Ukipata neema kujichunguza, ukaelewa, ninaamini utafanya marekebisho pale.
Amina, amina.
Yaani utaona kabisa sidhani kama utakipenda kiendelee kubaki ndani yako.
Huwezi kukipenda, huwezi kukipenda.
Kwa hiyo mwanamke, tujichunguze, una nini ambacho kiko ndani yako wewe ambayo kinasababisha moja mbili kwenye familia yako.
Na labda Irene, haya yote tuliyoyasema tumeyasema
Hiyo ni swali lako la mwisho, dakika zinatuacha.
kupitia sisi somo letu hili limesimama kwenye Mithali 31. Mithali 31 10 hadi 31 ndo lilipo. Kwa hiyo natamani huyu mwanamke arudi kwenye maandiko, apate nafasi, tuombe Mungu ampe nafasi, arudi kwenye maandiko, awaangalie wanawake ambao wametoboa. Natumia Kiswahili cha kileo, na mimi hebu niwe wa kisasa.
Cha kisasa.
Awaangalie wanawake ambao wametoboa. Tukimwangalia hata mke wa Nuhu, hivi mke wa Nuhu ukimwangalia yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa anampa mume wake, anakuja anamweleza mume, oh bwana, nimeambiwa nifanye hiki nifanye kile. Yule mama kama hakuwa na utulivu angeweza kuvumilia? Yaani ile staili yote ya Nuhu mpaka anajenga safina mpaka anaingiza heka heka, yule mama kama hakuwa na utulivu angeweza kuvumilia?
Angemvuruga. Kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni kazi hasa ya mwilini ya kuishughulikia. Kama ni kusanya chakula, chakula hakiwezi kuja kiroho tu.
Yes, kina yeah.
Yaani lazima ufanye bidii ya mwili.
Ti utoke uende ng'ambo ukachukue hiki
Kwa hiyo lazima achelewe kwenye kazi zake. Lakini kujenga hiyo safina lazima pia achoke. Hivi unajua wanawake wanajua kama baba naye wanachoka jamani.
Sasa wanaume wanachoka sasa.
Wanachoka sana.
Tunaendelea, hili somo letu linaendelea. Yaani huko tutafika, na tunatamani kuona wamama tukibadilika. Kama huku nyuma tumefanya ndivyo sivyo, hebu hii mwaka 2025 na kuendelea tubadilike, tuponye hawa wababa. Sisi tumesababisha wababa wawe na magonjwa mengi, sukari zinainuka. Kipindi kilichopita nilikuongelea habari ya brezia ilivyoleta shida, ikainua ugonjwa wa sukari, haukuwepo kwa baba.
Ni kitu kidogo tu.
Kumbe mama ungeelewa tu.
Ungekuwa mvumilivu ukatupilia kule.
Natamani sisi wanawake, hebu turudi kwenye maandiko, tuwaangalie hawa wamama waliotutangulia hawa, tujifunze vitu kwao.
Tuchukue mfano wao.
Hebu muangalie mmoja tu awe role model wako, awe kielelezo. Yaani akufundishe.
Tuwe wanyenyekevu. Hawa wote wamekuwa wanafanya hii kazi, naamini walianza na unyenyekevu. Kunyenyekea mbele za Bwana, afu vitu vyote vitaenda vizuri. Lakini tukiwa hatuna ile muda wa kunyenyekea, mambo hayawezi kwenda. Kwa sababu unakuta umebeba roho ujeuri ndani yako, ubishi nini, unasonga nayo mbele, hamna kitu, hufiki mahali. Natamani tuombe. Au una swali lingine bado? Maana muda umeisha na kuharakisha.
Hapana, yani unajua naendelea kujitafakari, kwanza najitafuta mwenyewe, najiuliza niko wapi.
Haya, utaendelea kujitafuta kupitia maombi haya.
Amina.
Mtazamaji naye endelee kujitafuta, yeye yuko wapi? Na mimi niendelee kujitafuta, mimi niko wapi? Kwa sababu katika safari haya ya maisha kuna mambo mengi.
Yeah.
Yaani ni nini? Umemtia mwenzio moyo, umemkatisha tamaa, umesababisha nini kwa yule mwanamke mwenzie? Umesababisha nini kwa yule baba? Umesababisha nini kwa yule ambaye amekuja kukimbilia kumuomba ushauri? Ulimshauri ukajenga familia yake au ulibomoa?
Au ulipasua.
Ulimuombea au umezidi kumbebesha mzigo tena zaidi ya tena? Lakini kwa yule ambaye ana tabia kumkimbilia mwanadamu, hebu awe na tabia kupiga kwanza goti kuwasiliana na Mungu wake aliye hai.
Kumkimbilia Mungu, kumkimbilia Mungu.
Sababu kupitia mwanadamu, sababu Mungu ni roho, labda mkimbilia apate msaada wa kiroho, lakini si mwingine anakimbilia polisi. Hiyo kesi nilienda kuifanya juzi. Anakimbilia polisi. Sasa vitu vya ndoa najua ni vitu ambavyo ni ukishakimbilia polisi na hizi kama vile yani sasa nyumba ilikuwa yani ilikuwa wazi sasa yani badala ule mlango sasa mdogo ambao ulikuwa wazi unaweza kufunga tu kiutaratibu, umesababisha umefungua geti zima, rrrr, yani kumekuwa sasa yani umerarua zaidi.
Shida kubwa.
Kwa sababu ukipeleka ndoa polisi, polisi ikishaanza, una hakika hata polisi wenyewe wanajua kabisa. Hata wao wenyewe sio sidhani kama wenyewe si polisi. Ukiangalia kwa mtu ambaye amesimama kwenye familia yake, hebu muulize nyumbani kwako wakwaruze nani? Afu muulize anashtakigi kule. Yeye mwenyewe ndio mpolisi, lakini hujawahi kusikia kwamba akishtakia ndoa yake. Kwa hiyo angalau akifika, mimi natamani wakifika wanandoa kushtaki ndoa zao, hebu waanze kuwahudumia kiroho. Natamani wao watumishi wa rohoni na mwilini hivyo, lakini waanzie rohoni. Hebu muulize kwanza maswali. Wewe unaombega ndoa yako? Kilichofanya uje hapa polisi ni kitu gani? Mimi nitamfukuza kwanza, nenda kasema na Mungu wako kwanza, ndio urudi.
Kwa maneno hayo, kipindi tukipata neema tutamwalika polisi hapa tuwe naye kama ambavyo Bwana alitujalia tukawa na daktari.
Na uwe tayari askari kokote ulipo, Roho Mungu atakapogusa ndo hapa pa uje, kwa sababu wanakumbana na vitu vingi sana.
Wewe askari tutakaye kujia tunaomba uwe
Alafu nachowaonea huruma sasa, wakichukua wajibu yani wanakuwa busy kuwasaidia wanandoa, Haya, huyu anasema tuachane, huyu anasema tuachane. Mnakuwa mna ile bidii sasa kutaka basi hawa watu waachane, nataka kuachana, alafu mwisho mnakuta wako wote. Mapenzi yamerudi tena. Kwa polisi tumekuja kufuta kesi. Mnasumbua watu. Yaani watu wana mambo mengi, mnakuwa mnawasumbua. Hizi ndoa za kwenda polisi hizi. Mimi ningekuwa polisi. Ndio maana Mungu akaja amenitoa katika eneo lile. Ningekuwa polisi, ningekuwa naanza na yangu kwanza, alafu ndio sheria ifuate. Kwa sababu wanasumbua watu.
Hivi hebu mimi labda niulize, polisi huwa tunaenda kushtaki kwamba mume kanifanya hivi kanifanya hivi au
Nimepigwa, labda nimefanya nini, nimenyanyaswa, vitu kama vile. Lakini vyote vinavyopeleka polisi ni habari ya wivu tu. Hasira. Hasira ikiisha watu wanarudiana.
Una kwa hiyo mmeshawasumbua, mmefungua sijui mafaili sijui mmefanya nini,
Sasa kule mmemsumbua. Mmewasumbua watu. Mimi polisi ninge swala la ndoa napandisha, kama kuna hela kulipia zile fomu, weka dau kubwa.
waweke 100,000.
Kama ni shilingi 10,000 waweke 100,000.
Waweke 100,000 kusudi watu tushinde.
Wana usumbufu. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumezungumza vitu vingi. Tunaamini kabisa hujadondosha hata kimoja. Naamini kuna kitu umekidaka mtazamaji. Hicho chocho ulichokidaka kifanyie kazi, usisikilize tu kama story, kifanyie kazi, lakini pia mwalika na mwenzio, tushirikiane ile jambo la mwanamke, wajibu wake kwa mwanamke Mkristo, wajibu wake.
Yeah, kuenenda sawa sawa.
Ehe.
Hebu wakumbushe na andiko letu la ufunguzi
Andiko letu la ufunguzi liko Yakobo.
1:22 hadi 24.
Anasema usiwe msikiaji tu wa neno, bali uwe mtendaji.
Uwe mtendaji. Haleluya.
Kwa hiyo huo neno utendaji, unaposikia neno kama vile unaposikia linavyozungumziwa, unaweza kufikiri unaona kama ni la kijinga, lakini ni la maana, unatakiwa ulifanyia kazi sana.
Yes, yeah.
Yaani kabisa kwamba kwanza eneo la kuanza maombi, eneo lako mwenyewe umeambiwa ujichunguze. Yaani hapo Roho Mtakatifu ametumia akasema leo mwanamke Mkristo jichunguze, una kitu gani?
Yeah.
Ni kizuri?
Au kibaya.
Kibaya? Kama ni kibaya kitupe. Kizuri basi kiboreshe, kiendelee kufanya kazi vizuri.
Kama kizuri kikumbatie.
Ukamgeie na yule mwanamke mwenzie kile kizuri, ukamkumbusha wajibu wake.
Mimi labda hili ni kwa kumalizia, nikwambie kitu. Kuna watu wanakuangalia, yani anatamani kuona the way ulivyo, naye yani sijui kama unanielewa, anakuta sasa.
Na vitu vyako unavyofanya na wenyewe vifanana kama ulivyo.
Yani lazima uendelee kukaa kwenye hiyo hali ulionayo na zaidi uongezeke, kusudi huyu anayekuangalia asi
Sasa ndo Roho Mtakatifu tusaidie, yani nijue mimi nilivyo na mtazamaji ajue yeye alivyo. Kwa hiyo kile ambacho najua, yani yamkini kipo ambacho kinapendeza huyu mwanamke au kinamsaidia, basi kikaongezeke ili aweze kusaidika zaidi, aweze kutoka pale kwenye kile giza.
Amina.
Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea huyu mwanamke Mkristo ama hata yule ambaye wewe si Mkristo, kwa sababu wote tunayetazama chaneli hii sio wote ambao tumepata neema kwa Wakristo. Kuna yule ambaye wewe si Mkristo, wewe na imani nyingine, lakini kuna kitu umekidaka hapa. Kifanyie kazi katika eneo la imani yako. Wajibu wako uko wapi?
Wajibu wako kama mwanamke.
Yes, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo umesema nasi sana sisi wanawake. Lakini Mungu wa mbinguni, pasipo wewe sisi hatuwezi kuelewa chochote. Ndio maana tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tusaidie, utupekue, tuambie. Tuambie kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa namna yoyote ile. Tuambie kwa njia ya kusoma neno. Tuambie Mungu wa rehema, tufungue macho ya rohoni tuweze kusikia. Tufungue macho ya rohoni tuweze kuona. Tufungue masikio ya rohoni tuweze kusikia. Tufungue ufahamu wa rohoni tuweze kuelewa pia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatubu nikiomba rehema pale ambapo huyu mwanamke ameshindwa kukamilika katika eneo lile ambayo Yesu Kristo alimgaia, ama katika kile kipao alompa akashindwa kukitumia ama ashindwa kukitumia. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba nguvu yako, uwepo wako Mungu wa rehema Yesu Kristo, ukamkumbushe huyu mwanamke wajibu wake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini kuna mahali anapambana lakini anashindwa kuvuka. Yesu, yamkini nafsi yake imekamatwa mahali, msaidie ile nafsi yake kokote ilikokamatwa, kwenye mashimo, kwenye makaburi, kwenye kambi za uharibifu. Bwana Yesu, msaidie nafsi yake itoke huko, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna huyu mwingine amempa kazi ya kufanya, ni kazi ya mikono, lakini anashindwa kufanya. Yamkini mikono hii imekamatwa Ulimwengu wa roho. Msaidie hii mikono hii Yesu Kristo iweze kufunguliwa, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kuna mwingine ni roho uvivu tu imemshika, analala anashindwa kufanya kazi. Umsaidie ukaondoe hiyo roho uvivu ndani yake, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakataa kila nguvu za giza, tunakataa mashambulizi, tunakataa vita, tunakataa visasi, tunakataa hizo roho ambazo zimetumwa kwa wanawake kuwakandamiza wasifanye kazi zao. Tunakataa hizo roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kama unavyojua, kuna mwingine amekamatwa katika eneo la kinywa chake, amekuwa ni mtu wa kuongea sana, ni mtu ambaye wa kutukana, ni mtu ambaye kukatisha wenzie tamaa. Hapana Bwana Yesu, ninaomba damu yako takatifu ikapate kumiminika katika kinywa cha huyu mwanamke, damu yako ikapate kuua na kuharibu hizo roho zote ambazo zimeingia katika kinywa chake, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakataa hiyo roho ya kukandamizwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Tunavunja na kuharibu kila kusudi baya kokote kwa huyo mwanamke, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kuna mwingine kipawa chake kimeuawa katika ulimwengu wa roho, msaidie hicho kipawa chake kirudi kwa upya, msaidie Mungu wa rehema aweze tena kuomba. Mwingine alikuwa anaomba vizuri, lakini leo hii hawezi kuomba, hata sauti hawezi kutoa, lakini Mungu unaweza tena kurudisha sauti yake kwa upya, unaweza tena kumfundisha kuomba kwa upya, unaweza kumtumia tena kwa upya huyu mwanamke. Yamkini alikuwa anajituma sana katika eneo la kanisa, lakini leo hii amekaa tu, hata hataki kwenda tena hata kwenye kipindi chochote kile kanisani. Bwana Yesu msaidie, mtie nguvu kwa upya, aweze tena kurudi kanisani, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakataa hiyo roho ya kukatishwa tamaa, maumivu yaliyoingia katika moyo wake, ameshindwa kuyafanyia kazi katika ulimwengu wa roho, lakini ameshirikisha watu wengi sana katika ulimwengu wa mwili, amejikuta bado yuko pale pale, hakuna msaada aliopata, lakini anashindwa kuelewa kwamba msaada pekee wa kwake ni kwako wewe Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako, uwepo wako, msaidie huyu mwanamke, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila kusudi baya, nguvu za giza, uharibifu wa kila namna. Lakini kuna mwanamke umempa neema kujua kuomba, umempa neema kusoma neno, umempa neema kuelewa vitu vya rohoni vinaendaje. Basi mpe neema huyu Yesu Kristo akambeba na mwanamke mwingine, akaweze kumbeba katika eneo lile, akaweze kumfundisha vizuri, akaweze kumjulisha ama kumwelewesha namna kuomba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa mauti kokote likotumwa kwa huyo mwanamke, mauti iliyotumwa kwenye kinywa chake, kwenye macho yake, kwenye mikono yake, kuua familia yake, tunakataa. Sikia ya mauti, tunakuua katika jina la Yesu, una kibali. Tunakubomoa mauti iliyotumwa kwa huyo mwanamke, tunakubomoa iliyotumwa kwenye familia yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa Bwana, unasikia haya maombi. Ninakushukuru kwa sababu naenda kumfundisha mwanamke kuomba. Ninakushukuru kwa sababu naenda kumfundisha mwanamke kufanya wajibu wake. Ninakushukuru kwa sababu naenda kumtia nguvu kwa mara nyingine kufanya kazi zake zote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina, barikiwa sana.
Barikiwe sana.
Karibu umwage mtazamaji
Asante, asante. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu. Tunaamini umepokea kwa sehemu kubwa.
kabisa.
Tunachotamani kufanyia kazi, tusipokee tukayafunika kwenye mafaili yetu, tufanyie kazi. Nikukumbushe mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mafundisho ambayo Bwana ametuagiza tufanye kazi hii. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Barikiwa sana wewe ulioko nyuma ya kamera. Amen.